Kijana mmoja ghafla anasikia mayowe ya shangazi yake akiomba msaada na mara moja anakimbia kwenda kumsaidia. "Subiri kwanza, Barbara." Kijana huyo alionekana kana kwamba amezama, lakini baada ya kijana huyo kuamka, alijikuta kwenye shamba la mpunga. Mahali hapa palikuwa pamejaa Wachina. Muda mfupi baadaye, ubalozi wa Marekani ulimrudisha kijana huyo katika nchi yake. Kuanzia hapo tatizo liliibuka kwa sababu kijana huyo hakuwa na kitambulisho wala pasipoti. Taarifa pekee aliyokuwa nayo ni neno Jacob kwenye shati lake. Labda jina la kijana huyo lilikuwa Jacob. Awali polisi walidhani ametekwa nyara, lakini walichunguza kote nchini na hawakupata sadafa yoyote. Kwa sababu Jacob alitokea ghafla, afisa wa polisi aliyekuwa akisimamia kesi hii, Martin, pia alipata maumivu ya kichwa. Jacob pia hakusema chochote kuhusu utambulisho wake. Baada ya ushawishi wa Martin, Jacob aliandika neno Acadia kwenye simu yake. Martin alielewa mara moja kwamba Jacob alikuwa akizungumzia mji wake wa nyumbani. Martin aliwasiliana mara moja na polisi wa Acadia. Polisi walisema kwamba hakuna mtu anaitwa Jacob hapa na hakukuwa na kesi ya mtoto aliyepotea. Martin alikuwa kwenye njia panda tena. Martin aliamua kupiga simu kituo cha watoto yatima na alitaka kumpeleka Jacob huko, lakini Jacob alisisitiza kuwa na wazazi. Martin aliangalia uso wa Jacob wenye unyofu na akaamua kumpeleka Jacob nyumbani yeye mwenyewe. Hapo ndipo Jacob alipotabasamu kwa kuridhika. Baada ya Martin kuendesha gari umbali mrefu kulingana na maelekezo ya Jacob, alisimama mbele ya nyumba ya familia moja. Mwanamume wa makamu alifungua mlango. Martin alimuuliza mwanamume huyo kama huyo alikuwa mwanawe aliyepotea, lakini mwanamume huyo alisema kwamba mwanawe alikuwa amekufa miaka 32 iliyopita. Martin alishangaa sana aliposikia hivyo. Alidhani amekuja mahali pasipofaa, lakini Jacob alikimbia ghafla na kumkumbatia mwanamume huyo na kumuita baba. Martin alisimama tuli, hakuelewa nini kinaendelea. Hakuamini kwamba mtu aliyemleta alikuwa amekufa kwa miaka 32. Wakati huu, mke wa mwenye nyumba Lucy alitoka nje. Alipomwona Jacob naye alishangaa na kuogopa na kurudi nyuma. Alinong'ona jina la mwanawe. Mwanamume huyo alikuwa ameishi zaidi ya nusu ya maisha yake, lakini hakuthubutu kuamini kwamba mtu aliyekuwa amekufa kwa miaka 32 angeweza kurudi. Jacob sasa hakuonekana tofauti na wakati alipozama. Hata nguo zake zilikuwa zile zile. Lucy alimruhusu Jacob aingie chumbani ili amwangalie kwa makini. Jacob alikuwa bado yule yule kama zamani, na yeye alikuwa mzee. Wakiwaangalia wawili hao, hawakuwa na tofauti na bibi na mjukuu. Kurudi kwa Jacob kulimfanya Lucy awe na wasiwasi na furaha pia. Lakini Henry, baba, alikuwa na wasiwasi kupita kiasi kwa sababu baada ya yote haikujulikana ikiwa mtu aliyekufa angerudi kuwa hai au la. Mjomba wa Jacob, Fred, aliposikia habari hizo, naye alikuja hapa. Hakujua nini kinaendelea, lakini alimfokea Martin. Alitoa cheti cha kifo cha Jacob. Alidhani Martin alikuwa anajaribu kuwahada wazazi wa Jacob. Martin alikuwa karibu kuelezea wakati Jacob alipotoka nje kumsalimia mjomba wake. Fred alishtuka sana kumwona kijana huyo mbele yake. Lakini kabla hajauliza maswali zaidi, Jacob alizimia chini. Mwili wa Jacob ulitetemeka sana. Martin alimkimbiza Jacob hospitalini. Daktari alimchunguza Jacob kwa hadubini ya stethoscope, lakini hakuweza kusikia mapigo ya moyo wake. Daktari alidhani hadubini imeharibika, hivyo akaigonga-gonga. Ilikuwa ya kawaida kabisa. Kisha daktari akaweka hadubini tena kifuani kwa Jacob na mapigo ya moyo wa kijana huyo yakatokea wakati huo.
Jacob alilazimika kubaki hospitalini jioni hiyo. Kila mtu alipoondoka, alishuka chini kimya kimya. Kijana huyo alisimama mbele ya dirisha, akiangalia mwanga wa nje kwa ubaridi. Siku iliyofuata alitoweka. Martin na Henry walimtafuta Jacob mji mzima. Hatimaye walimkuta mbele ya nyumba yao, lakini alipomwona babake alikimbia kuelekea ndani kabisa ya mwitu. Henry aliona hivi na kumkimbiza Jacob, lakini Henry alikuwa mzee na alikuwa anapoteza nguvu polepole. Alikumbuka wakati ambao baba na mwana walikuwa wakicheza na kukimbizana hivyo, lakini ilikuwa imepita miaka 32 tangu alipokuwa karibu na mwanawe. Jacob alikimbia hadi kwenye shimo la mti na kusimama ili kuchukua toi alikuwa ameificha hapo awali. Ingawa miaka 32 ilikuwa imepita tangu alipokufa na kufufuka, alikuwa bado hana hatia na wa kupendeza kama zamani. Lucy alimvumilia Jacob sana. Alimradi tu amerudi, angeacha chochote. Henry alikuwa kinyume chake. Alihisi mwanawe alikuwa wa ajabu sana. Haikuwa kawaida kwa mtoto kuwa na hamu ya chakula kama ya mtu mzima, lakini Lucy alipuuza kila kitu kwa makusudi. Ili kufafanua hili, Martin alimwambia Jacob akumbuke alipokuwa hai. Jacob alikuwa bado anakumbuka kwamba alianguka majini kwa sababu alimwokoa mke wa mjomba Fred. Maji ya mto yenye nguvu yalimchukua na mke wa mjomba Fred aliokolewa na mwanamume mmoja. Jacob alipoamka alikuwa amelala kwenye shamba na mpunga. Henry alikuwa na shaka sana na kile kilichokuwa kinaendelea. Mwaka huo alimzika mwanawe yeye mwenyewe. Ili kuchunguza ukweli, Martin alipendekeza kufukua kaburi na kufanya upasuaji wa maiti. Ingawa Henry alisita, hii ndio ilikuwa njia pekee ya kuthibitisha ukweli. Kwa hiyo alikubali kuruhusu polisi kufukua kaburi la mwanawe.
Jeneza lilipofunguliwa, Martin alishtuka. Mabaki ya Jacob yalikuwa bado ndani. Hata nguo alizokuwa amevaa wakati anazikwa zilikuwa sawa sawa na zile Jacob alizovaa aliporudi. Mambo yalikuwa yakizidi kuwa ya ajabu zaidi. Machoni pa wengine, Jacob alikuwa zimwi. Popote alipoonekana, watu walimwepuka. Si hivyo tu, Jacob pia alihisi kuwa mtu mwingine aliyefufuka ametokea mjini. Mwanamume huyu alikuwa mtu wa pili kufufuka. Miaka 13 iliyopita alikufa kwa ugonjwa wa moyo. Usiku wa mvua, Caleb alitokea katika nyumba yake mwenyewe. Hili lilimfanya binti yake Ellen asisimke sana na kumkumbatia, lakini mwanawe hakuridhika kabisa kwa sababu baba huyu aliyetokea ghafla hakuwa tu akila sana, bali pia alikuwa na siri nyingi. Tabia ya Caleb ilikuwa tofauti sana na hapo awali. Hakuwa hajakaa hai kwa muda mrefu alipochukua sepetu na kuanza kuchimba mashimo msituni kote. Ilidhaniwa kuwa anachimba makaburi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa akichimba pesa. Miaka 13 iliyopita, Caleb na washirika wake waliiba gari la pesa, lakini wakati anaficha pesa hizo, ugonjwa wa moyo wa Caleb ulirudi ghafla na kumfanya afe papo hapo. Sasa anataka kupata pesa hizo ili kumsaidia binti yake kuishi maisha ya kutosheleka zaidi. Kwa bahati mbaya, alichimba mashimo mengi lakini hakuweza kupata pesa hizo. Caleb alikasirika na kudhani kuwa washirika wake walikuwa wamechukua pesa. Kwa hiyo, alichukua sanduku la vifaa hadi kwenye nyumba ya mshirika wake. Upande mwingine ulipofungua mlango, alimuona Caleb na kuanguka chini kwa hofu. Caleb hakusema mengi. Alitumia nyundo kumuua mshirika wake. Alipomaliza, aliosha nyundo na kurudi nyumbani kwa utulivu. Alikuwa akipanga mpango mtisha. Caleb kisha alifanya kitu kile kile cha miaka 13 iliyopita, kuiba gari la pesa, lakini sasa ilikuwa tofauti. Hapo awali kulikuwa na watu wawili wakisindikiza gari la pesa, lakini sasa walikuwa watatu. Caleb alipofungua buti ya gari la pesa, alishangaa kumkuta polisi ndani. Alimpiga risasi mtu mwingine na kisha kuiba mifuko miwili mikubwa ya pesa. Polisi walimtambua mshukiwa haraka. Baada ya muda, Caleb alikamatwa. Wakati huu gerezani, Ellen alimkasirika Caleb kwa sababu maisha yake mazuri yaliharibiwa naye. Kwa sababu yake, ndugu wao wawili walikuwa bakibishana kila wakati. Kwa sababu yake, alipoteza kazi yake. Caleb alitaka kueleza zaidi, lakini Ellen alikuwa kasirika, hivyo hakusikiliza chochote. Kisha akaondoka kwa hasira. Caleb alihuzunika sana. Alitaka tu binti yake awe na maisha mazuri, lakini hakutarajia mambo yangekuwa hivi. Martin alikuwa akijaribu kumfariji Caleb, lakini alipoteuka kumimina maji, Caleb alitoweka mivi zake. Martin hakuelewa nini kinaendelea. Je, inawezekana kwamba wafu wangetoweka tena? Wakati huu kulikuwa na mwanamke aliyevaa vazi la jekundu ameketi katikati ya kanisa. Mchungaji Tom alitembea kwa uhatilifu kwenda mbele. Alipomwona uso wa mtu mwingine, hakuamini macho yake. Alikuwa mpenzi wake aliyekufa miaka 10 iliyopita. Jambo la kwanza lililomstisha Tom, alimuuliza Tom ikiwa amekufa. Tom alimwangalia mpenzi wake Rachel na alishtuka sana. Rachel naye hakuamini kwamba amekufa. Hata alijikata mkono ili kuthibitisha kwamba bado yuko hai. Tom alimruhusu abaki kwenye chumba cha chini. Alifunga kidonda chake. Sasa Tom alikuwa katika nafasi ngumu kwa sababu alikuwa ameoa na alikuwa na familia yenye furaha, lakini sasa mpenzi wake wa zamani amefufuka ghafla. Tom hakujua la kufanya. Baada ya kufikiria muda, Martin alimweleza Tom kuhusu Rachel kufufuka. Kutokea kwa Rachel lilimfanya mke wake ajihisi kutishiwa. Alimwambia muondoe Rachel na kwamba wanahitaji kukatisha uhusiano wetu, lakini Rachel hakuweza kumwacha Tom. Hisia zake kwake zilikuwa zile zile za miaka 10 iliyopita. Huo ulikuwa wakati walikuwa wakipendana sana. Hakuweza kuwakabili kwamba mwanamume aliyempenda amekuwa mume wa mtu mwingine. Tom na Rachel walikutana mahali walikuwa wakikutana kimaombe kwa muda mrefu. Alisema hataki kutengana tena naye. Mwishowe, Tom hakuweza kumfukuza mpenzi wake, hivyo akampangia kukaa kwenye moteli.
Alipoingia kwenye motel, Rachel alihisi kizunguzungu. Kwa hiyo, Tom akampeleka hospitali mara moja. Baada ya uchunguzi, daktari alitangaza kwamba afya yake ilikuwa ya kawaida kabisa. Lakini alipogeuza ukurasa, daktari alishangaa sana. Rachel alikuwa na mimba. Mimba hiyo ilikuwa ya miaka 10 iliyopita. Bila kutarajia, kijusi, fetus, nacho kilikuwa kimekufa na kufufuka. Kwa sababu mimba ya Rachel haikuweza kufichwa, Tom hakuwa na budi kumwambia mke wake kila kitu. Mke wake ambaye alikuwa tasa, mgumba, alifadhaika sana baada ya kusikia hivyo. Naye alitaka kuwa mama, lakini kwa bahati mbaya hitaji lake halikutimia. Ingawa Tom aliapa kwamba hatamwacha, uhusiano wao ulikuwa tayari umeanza kupata ufa. Mke wake alimweleza rafiki yake Helen kuhusu jambo hili kwa hasira. Ili kupata sababu ya rafiki yake, Helen alienda kumtafuta Rachel. Helen alisisitiza maumivu ya Rachel mara moja. Helen alisema kuwa Tom hatokubali kamwe kitu kiovu kilicho tumboni mwa Rachel. Helen hata alimlinganisha Rachel na nyoka mwenye sumu katika bustani ya Eden, na mtoto aliyekuwa tumboni mwake alikuwa shetani. Kwa Helen, wale waliofufuka walikuwa mashetani wasio na bahati kabisa. Rachel aliumia sana aliposikia maneno haya. Wakati huo huo, kulikuwa na mabishano kanisani. Baadhi ya watu walisema kuwa watu waliofufuka walikuwa zawadi kutoka kwa Mungu, ilisaidia wafu kurudi kwa wapendwa wao. Wengine walidhani kuwa watu hawa walikuwa kuzaliwa upya kwa shetani. Wakati wakibishana, Rachel alitokea mbele ya kila mtu. Tom alikiri kwamba Rachel alikuwa mpenzi wake, lakini Helen alisimama ghafla na kutangaza hadharani kwamba Rachel alikuwa na mimba. Kanisa zima likawa na fujo. Kila mtu alisimama na kuondoka. Kwa sababu hiyo, Tom alipoteza kazi yake kama mchungaji.
Alitoka kuwa mchungaji anayeheshimika hadi kuwa mwanamume anayesingiziwa na ulimwengu. Aliporudi nyumbani, Tom alimlaumu mke wake kwa kusema siri hii kwa watu wa nje. Uhusiano kati ya wanandoa hao ulikuwa karibu kutoponeka. Upande huu, Rachel alikuwa akitembea kuelekea nyumbani peke yake. Alipokuwa akitembea, alihadaiwa kuingia kwenye gari na wanaume wawili. Walidai kuwa wanatoka shirika la upelelezi la shirikisho. Walimhadaa Rachel kwenda kutafuta siri kuhusu waliofufuka. Waliona watu wakifufuka mmoja baada ya mwingine, hivyo walidhani lazima kuna siri imejificha nyuma ya hili. Rachel alichanganyikiwa na hakuelewa nini kinaendelea. Rachel alipolazimishwa na mwanaume huyo kuuliza maswali, hatimaye alikasirika sana. Alitishia kwamba akimuua hakika atamfuata kama mzimu. Aliogopa sana kiasi kwamba alimwacha aende. Alikuwa karibu kuuliza zaidi wakati kengele ya mlango ilipolia. Mkurugenzi mkuu Fred alitokea kwa wakati ili kumfungua Rachel, lakini mwanaume huyo alielekeza bunduki yake na kumtishia, akikataa kumwacha. Alikuwa ameamua kufafanua siri ya mtu aliyefufuka. Walipokuwa wakikabiliana, Tom na Martin walivunja mlango na kuingia. Mwanaume huyo alimtumia Rachel kumtishia. Tom alitaka kumwokoa, lakini ghafla alimpiga risasi. Hivyo tu, maskini Rachel ambaye alikuwa amefufuka hivi karibuni, aliuawa kwa kupigwa risasi na mtu aliyempenda. Tom aliukumbatia mwili wa Rachel na karibu azimie. Huu ulikuwa mwili mmoja, maisha mawili. Wakati huo, Jacob ambaye alikuwa amefufuka hivi karibuni, naye alitoweka. Lucy alienda kumtafuta kijana huyo kwa haraka. Hatimaye alimkuta mwanawe msituni, lakini nyuma yake palikuwa na familia ya watu watatu. Watatu hao walionekana kuwa ndio kinza wamezaliwa, hivyo walihisi kuwa wa ajabu sana. Kituo cha polisi pia kilipigwa na butwaa walipokubaliana na jambo hili. Msajili alilalamika kwa Fred kwamba watu waliofufuka walikuwa wanaigeuza ulimwengu juu chini. Muda mfupi baadaye, alipokea simu ya dada yake aliyekufa zamani sana. Alikimbia nyumbani, kisha simu zililia kwa mfululizo. Wafu walikuwa wanarudi. Wakati huu, Martin aliendesha gari hadi kituoni. Kwenye barabara yenye giza, mtu aliyevaa vazi lekundu alitokea ghafla. Aliangalia kwa makini na aliogopa sana. Huyu alikuwa Rachel ambaye alikuwa amepigwa risasi na kufa asubuhi hiyo. Kisha Martin alimpeleka Rachel kwenye mwili wake. Rachel alipojitazama akiwa lala pale, alistuka kabisa. Ingawa alikuwa amekufa na kisha akafufuka, kijusi hakikuathirika. Kilikuwa kinakuwa vizuri sana. Tom aliyekuwa akisimama karibu hakujua afurahi au awe na wasiwasi. Tom hakuwa na uhakika kama Rachel alikuwa mbele yake, alikuwa mtu au kitu kingine. Fred aliona ndugu zake wakirudi mmoja baada ya mwingine, hivyo alikimbia nyumbani kwa haraka. Hakika, mke wake aliyekufa miaka mingi iliyopita naye alikuwa amefufuka. Alimkumbatia kwa msisitizo, lakini alikuwa amekasirika kidogo. Safari hii amerudi ili kumtalaki. Kiukweli, alikuwa amefufuka wiki moja, lakini hakurudi nyumbani mara moja, bali alikaa nyumbani kwa jirani yake kwa sababu alikuwa na uhusiano naye alipokuwa hai. Mara tu alipofufuka, alienda kumtafuta mpenzi huyo. Fred hakuweza kukubali hili. Alikuwa ameishi miaka mingi na sasa tu ndipo alijua kwamba mke wake alikuwa amemsaliti. Usaliti wa mke wake ulimfanya akate tamaa na waliofufuka. Kabla alidhani ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini sasa kusudio lao la kufufuka lilikuwa kuleta mateso. Sasa kwa kuwa idadi ya watu waliofufuka inaendelea, kanisa linakaribia kujaa. Fred amekata tamaa na anafikiria uwani mbaya. Siku inayokuja, jeshi linakuja mjini kuleta vifaa. Fred anamwambia kamanda kwa makusudi kuhusu kifo na kufufuka kwa Rachel. Kisha anampeleka kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Kamanda naye ameshangaa sana. Alimuona akizungumza na kucheka sasa, lakini sasa anamuona lala chumbani humo. Fred alisema kuwa watu waliofufuka si jambo zuri kwa sababu hawarudi kuungana na wapendwa wao, bali tuleta tu mateso kwa wengine. Kamanda anaona maneno ya Fred yana msingi. Hii ni jambo lisilo kawaida kabisa. Wawili hawa wanaangaliana na kuitikia kwa kichwa, wakifikiria uwani mpya. Lazima wawalinde walio hai, si hawa waliofufuka. Kisha Fred anatumia kisingizio cha makaratasi ya kiofisi ili kuwakusanya wote waliofufuka kwenye uwanja wa michezo. Wakiwa njiani kuelekea huko, Jacob alikutana na Martin. Martin aliona kuwa kuna watu wengi sana wamejipanga foleni, hivyo akamwambia Henry ampeleke Jacob nyumbani kwanza. Martin angefanya makaratasi ya Jacob. Hivyo Henry na mke wake walimpeleka Jacob nyumbani. Martin alionekana kuelewa kitu fulani. Martin aliingia kwenye uwanja wa michezo ili kuiondoa ile familia ya watu watatu, lakini manasibu wenye bunduki walikataa kuwaruhusu watoke nje. Ilikuwa ni makaratasi tu, lakini manasibu wenye silaha walihitajika. Martin alihisi kitu hakiko sawa. Je, walikuwa wanaenda kuwaua watu wote waliofufuka? Hivyo alifungua mlango wa nyuma na kuwaruhusu kila mtu aende. Fred aliona tukio limefunuliwa, hivyo akakasirika na kuwaamuru wasaidizi wake kuwafuata. Lakini katika watu waliofufuka kulikuwa na ndugu wa wasaidizi wa Fred pia, hivyo alichagua kuacha kazi yake badala ya kuwafuata. Wakati huo kulikuwa na polisi wakilinda nje ya nyumba ya Jacob. Martin alikimbia kumuondoa Jacob. Hakika mara tu Martin alipomchukua Jacob, Fred alileta mtu mara moja. Martin aliendesha gari kwa hasi sana barabarani. Wakati tu Martin na Jacob walipokuwa karibu kuondoka mjini, idadi kubwa ya wadudu waliokufa wakatokea mbele.
Kisha helikopta ikatokea. Pia kulikuwa na gari mewili meupe nyuma. Kisha Martin alizimia. Alipozimia, mtu alikuwa ametoweka. Jacob naye hakuonekana popote. Alijaribu kukumbuka kila kitu. Kabla hajazimia, alipigana na watu hao na hakuweza kukumbuka vizuri. Martin aliogopa na kukimbia kurudi nyumbani kwa Jacob. Alihangaika na kugonga mlango, akapiga magoti na kuomba msamaha. Wakati huu, sauti ilitokea nyuma yake Martin. Ilikuwa ni sauti ya Jacob ikimuita. Jacob alikuwa amerudi nyumbani. Ilionekana kwamba Jacob alikuwa nyumbani wiki moja. Martin alipotulia, alikumbuka alipelekwa kwenye chumba cha mahojiano na mtu wa ajabu. Pia walimchoba aina fulani ya dawa. Baada ya hapo, hakuweza kukumbuka vizuri. Martin alipozimia, wiki moja ilikuwa imepita. Aliporudi, kila mara alihisi maumivu ya kifua, hivyo akaenda kumwonana daktari. Lakini alipochunguza kila kitu, alikuwa bado ana afya njema. Ingawa havyo, Martin bado alikuwa anaogopa. Hivyo akaamua kuondoka mjini ili kukimbilia usalama. Lakini Martin aliporudi kwenye mji uliomzoea, bado alikuwa anafuatiliwa na mtu wa ajabu. Martin alikumbuka vizuri kwamba mtu aliyekuwa akimfuata alikuwa ni mwanamke aliyemteka nyara wakati huo. Alikimbia nyumbani kufunga pakazi na kujiandaa kukimbia. Alijihuzumu ya kwamba hawezi kukaa hapa kwa muda mrefu. Bila kutarajia, mtu wa ajabu alikuwa amemvamizia nyumbani kwake. Alimuomba tulivu arudi mjini ili kufuatilia tabia za mtu aliyefufuka. Kisha ilibidi amripotia kila kitu kwake. Martin alikasirika sana alipoona muonekano wa kiburi wa mtu huyo. Alisema kwamba amemteka nyara na kumdunga dawa mwilini mwake, kwa hiyo hatomwamini na kumfanyia kazi. Mwanamke hakukasirika aliposikia hivyo. Alitembea hatua chache na kumuonya kwamba asiposhirikiana atatendewa kama mtu aliyefufuka. Wakati huu alikumbuka kilichotokea. Ilionekana kwamba siku alipofungwa alitumia fursa hiyo kupata bunduki. Wakati wa mvutano, bunduki ilifuatika kwa bahati mbaya na kumpiga kifuani. Martin halisi alikuwa ni mtu aliyefufuka wakati huu. Martin halisi alikuwa amepigwa risasi na kufa. Hii pia ndio sababu alikuwa anahisi maumivu ya kifua kila mara watu waliofufuka wengi wakirudi.
Bibi yake Jacob naye alirudi kutoka kwa wafu. Wote bibi na mjukuu walikuwa watu waliofufuka, hivyo walikuwa na uhusiano kati yao. Siku iliyofuata Henry alishangaa sana kumwona mama yake amesimama mbele yake. Isitoshe, Henry alikuwa mzee kuliko mama yake. Mama na mwana ambao walikuwa hawajaonana kwa zaidi ya miaka 30 walikumbatiana kwa hisia. Kisha akamwambia kaka yake kuhusu kile alichofanya kwa mama yake. Aliposikia hivi alihisi hasira. Mke wa Fred alikuwa mtu aliyefufuka, pia mjukuu wake. Sasa kulikuwa na mama yake Fred pia. Familia yake yote ilikuwa imefufuka. Hivyo hakuweza kuangamiza waliofufuka kwa sababu kuwa na kitu na kisha kukipoteza ndilo jambo lenye maumivu makali zaidi. Kiukweli Fred pia alichanganyikiwa sana. Alikunywa pombe ili kusahau huzuni yake yote. Ingawa mpango wake wa awali ulikuwa umefeli, nia yake ya kumwangamiza mtu aliyefufuka ilimfanya ajihisi mwenye hatia. Alipomuona mama yake aliyekufa kwa miaka mingi akitokea ghafla mbele yake, hakuweza kuficha furaha yake. Kisha akamkumbatia mama yake na kuanza kulia sana. Siku iliyofuata Fred alimwaga pombe yote. Ilibidi amwangalie tena mtu aliyefufuka. Wakati huo huo Martin alirudi mjini. Kusudi lake lilikuwa kufuatilia watu wote waliofufuka hapa. Mji mmoja nchini Marekani ghafla ulikuwa na watu wengi waliofufuka. Walikuwa wamekufa kwa miaka mingi na sasa walirudi kuwa hai na kurejea. Jacob alirudi kutoka kwa wafu, kisha bibi yake naye akafufuka. Alionekana kama anaficha kitu. Katikati ya usiku alikimbia kuelekea kwenye kiwanda cha familia kilichotelekezwa. Alichukua nondo na kuanza kuchimba chini. Alitumia nguvu zake zote hadi hatimaye akatoboa msingi. Muda mfupi baadaye shimo likatokea chini ya msingi. Hakukuwa na pesa chini yake, bali rundo la mifupa. Siku iliyofuata, mchungaji Tom aliwapeleka wafuasi wake mtoni kwa ajili ya ubatizo. Mmoja wao aligundua fuvu la kichwa ghafla. Alipiga kelele kwa hofu na hata akateguka mguu. Polisi walifika haraka. Walitafuta mtoni kwa nusu siku na kupata mifupa 6. Ilionekana kama kwamba muuaji alikuwa ametupa miili hapa. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba baada ya uchunguzi wa daktari, ile mifupa 6 ilikuwa ya watu watatu. Matokeo haya ya ajabu yalithibitisha kuwa hii ilikuwa mifupa ya watu waliohuishwa. Ndiyo sababu mifupa inayofanana ilitokea. Kulingana na kiwango cha kuoza kwa miili hiyo, watu hao walikuwa wamekufa kwa miongo kadhaa. Ilionekana kuwa Jacob hakuwa mtu wa kwanza kuhuishwa. Watu waliohuishwa walikuwa wametokea mjini miongo kadhaa iliyopita. Ugunduzi huu ulimwogopesha ofisa wa polisi, Cast, kiasi cha kumtoa jasho. Alikuwa ndio kwanza amefika nyumbani kutoka kazini alipopiga chupa za mvinyo za kaka yake kwa bahati mbaya. Kaka yake Cast alijua tu kukaa nyumbani kutwa nzima. Zaidi ya kunywa alijua tu kumnyanyasa Cast. Kila mara Cast alipokuwa na mtazamo fulani, angefokewa na kaka yake. Kaka yake hata alileta mambo ya zamani ili kumdhihaki Cast. Ilionekana kama anajua udhaifu wa Cast, ndio maana alikuwa na kiburi sana. Cast aliweza tu kuvumilia kimya kimya. Hata kaka yake amfokee na kumlaani kiasi gani, alivumilia. Kaka yake hata alimlazimisha kula chakula kutoka chini. Cast alitii na kufanya hivyo.
Hivyo basi, watu hawawezi kuvumilia mateso yasiyo na msingi milele. Kwa hiyo Cast alitumia bunduki kumpiga risasi kaka yake na kumuua. Sasa Cast aliweza kula chakula chake kwa amani. Baada ya hapo, alimburuta kaka yake hadi kwenye chumba cha chini. Palikuwa na shimo refu na kubwa. Cast alijitahidi sana kuuzika mwili wa kaka yake. Alipomaliza kufunika ardhi, alisikia kelele za kaka yake gorofani. Kaka yake Cast alikuwa amerudi kuwa hai. Cast alikuwa na maumivu na aliweza tu kuendelea kuvumilia. Ilionekana kuwa hii haikuwa mara ya kwanza kwake kumuua mtu ili kuzika maiti. Ghafla mabaki ya waliofufuka yalitokea mjini. Fred alichunguza kwa muda mrefu lakini hakupata dalili yoyote. Aligundua tu mabaki yaliyozikwa kwenye chumba cha kiwanda cha familia kilichotelekezwa. Hakuwa na budi kumuuliza mama yake, lakini alikataa kujibu swali la Fred. Alilikwepa kwa makusudi. Kiukweli safari hii mwili wake uliofufuka ulikuwa na siri. Miaka mingi iliyopita, alipokuwa mdogo, mashetani walitokea ghafla mjini. Mashetani hao ni kuwa miili iliyofufuka. Walio hai waliogopa sana waliofufuka. Kwa hiyo walifikiria kila njia ya kuangamiza waliofufuka. Lakini hata kama walio hai walitumia bunduki ya moto kuichoma miili hiyo, bado wangeweza kurudi. Mwishoni watu walipata njia ya kufanya miili iliyofufuka itoweke kabisa. Mama yake Fred alijua siri hii na aliapa kulinda wapendwa wake. Ingawa maisha yake baada ya kufufuka ilikuwa ya kuridhisha sana, kulikuwa na mtu mmoja aliyemfanya achukie sana. Huyo ni mke wake wa zamani aliyeitwa Barbara. Alipokuwa hai, Barbara alikutana na jirani karibu na mtoni. Barbara alianguka ndani kwa bahati mbaya. Jacob alitaka kumwokoa Barbara ufukuni, lakini aliteleza na kuchukuliwa na mto. Kwa sababu hiyo, alimchukia Barbara. Isitoshe, baada ya Barbara kufufuka aliomba talaka kutoka kwa Fred. Safari hii mgogoro ukabamua kweli. Hata kwenye sherehe ya familia, Barbara ilidhalilishwa na ondoka kwa hasira. Baada ya hapo alianza kujitathmini. Alidhani kuwa amekosea na hawezi kukosea tena. Hatimaye Barbara aligonga mlango wa Fred na wawili wakapatana. Mama yake Fred alipogundua, naye alikasirika sana. Hivyo kulipokuwa giza, alimwomba Barbara waende bustanini. Baada ya muda wa kumfanyia ushawishi wa akili, Barbara alitoleka. Tukio hili lilishuhudiwa na msichana mmoja. Msichana huyo alimwambia Maggie haraka kuhusu jambo hili. Awali Maggie hakuamini kuwa bibi yake alikuwa na uwezo kama huo. Maggie alipochukua sampuli ya damu ya Barbara, alishangaa sana. Chupa ya damu ilikuwa imekauka. Hii ilionekana kwamba ameyayuka. Wakati huo huo, watu waliofufuka walianza kuugua. Dalili ya kwanza ilikuwa kikohozi kisichoisha. Kisha miili yao iligeuka rangi ya zamburu na hatimaye wangetoweka. Kaka yake Cast naye aliugua. Alipomuona kaka yake akiteseka na maumivu, Cast hakuweza kuzuia furaha yake. Alikuwa ameteseka sana na kaka yake hapo awali. Sasa naye aliweza kuepuka mateso haya. Kikohozi cha kaka yake Cast kikawa kakali zaidi. Aliendelea kuita jina la Cast, lakini ghafla kukawa kimya ndani. Cast alienda kwa uhakiki kukagua. Hakukuwa na mtu kwenye sofa. Kaka yake Cast alikuwa ametoweka kweli.
Upande huu Rachel alikuwa akienda hospitali kwa uchunguzi wa mimba. Baada ya kufufuka, kijusi tumboni mwake nacho kilianza kukua. Kilikuwa kinakuwa haraka zaidi kuliko kijusi cha kawaida. Je, inawezekana kwamba mtoto alikuwa karibu kuzaliwa? Tom alimpeleka Rachel nyumbani kwake ili akae huko na kupata huduma bora. Hapo awali mke wa Tom alikuwa na wivu sana, lakini alipoona picha ya ultrasound ya kijusi, mtazamo wake ulibadilika. Alichukua hatua ya kumweka Rachel na hata kumtunza Rachel yeye mwenyewe. Tom aliona kuwa wanapatana vizuri na hatimaye alifarijika. Lakini siku iliyofuata Rachel alizimia kitandani. Tom alimkimbiza hospitalini. Kwa bahati mbaya alikuwa na maambukizi, akimwona Rachel akizidi kuwa dhaifu. Mke wa Tom alikuwa na wasiwasi zaidi kuliko yeye, lakini alikuwa na wasiwasi tu kuhusu mtoto aliyekuwa tumboni mwa Rachel kwa sababu mke wa Tom hakuweza kuzaa. Alikuwa ameshamchukulia mtoto huyo kama wake mwenyewe, ndiyo maana alimtunza Rachel vile. Lakini idadi ya mara Rachel alizimia iliongezeka. Alipokuwa karibu kuanguka, Martin alileta dawa maalum, lakini ilichelewesha tu kutoweka kwa ugonjwa huo na haikuuponya. Walipokuwa karibu kumchoma Rachel sindano, alikaa akiwa na afya njema. Kila mtu alifurahi sana. Mwanamke huyu aliwaletea mshangao mwingi. Maggie alikisia kuwa Rachel alipona kwa sababu kijusi tumboni mwake kilizalisha kinga mwili. Ili kufanya utafiti zaidi, Maggie alitoa majimaji ya amniotic ya Rachel. Rachel hakuwa na pingamizi kwa sababu naye alitaka kuchangia kuokoa watu wengi zaidi, lakini mke wa Tom hakukubali. Aliogopa kumdhuru kijusi. Hata alimlaumu Tom kwa kutomlinda Rachel. Mke wa Tom alitaka kumlinda Rachel na kutimiza ndoto yake ya kuwa mama. Alimficha Rachel kwa siri ingawa Tom hakukubali. Tom alipogundua kuwa hakuna mtu nyumbani, aligundua mpango wa mke wake. Wakati huo huo, Cast na wengine walipanga njama ya kuwaangamiza watu waliofufuka. Watu hawa hata walianza kuwatishia ili kuwalinda watu hao. Martin aliweka mahali pa usalama kanisani kwa ajili yao. Wakati Tom aliposikia habari hizi, alikimbia mara moja. Wakati huu, Tom alipaswa kufanya kazi na Martin ili kuwaokoa waliofufuka, lakini wakati huu, Rachel alipiga simu na kusema kuwa ameshikiliwa na mke wake.
Tom aligundua kuwa kuna kitu hakiko sawa, hivyo akaamua kumrudisha Rachel kwanza, lakini hapakuwa na wakati. Cast na kila mtu walishambulia. Walitoa moshi wenye sumu ndani ili kuua watu. Martin aliwaongoza watu wote kukimbia nje haraka. Kanisa likawa na fujo. Watu walikuwa wakikohoa na kukabwana na moshi na kisha kukimbia nje kwa hofu. Tom alikuwa wa mwisho kukimbia nje. Alikuwa hajapata hata wakati wa kupumua alipogongwa na gari ghafla. Cast alikuwa na hofu kwenye gari. Alikuwa na nia tu ya kuwaua watu waliofufuka, lakini bila kutarajia alimgonga na kumuua mtu aliye hai. Maskini Tom hakuwa amemwona hata mwanawe kabla ya kufa bila haki. Mke wa Tom alikuwa karibu kupata wazimu alipojua kuwa mume wake amechomwa kisu na kufa. Alijaribu kutulia na kumletea Rachel glasi ya maji yenye dawa. Alikuwa hawezi kusubiri tena. Alikuwa anaenda kumzimisha Rachel ili amtoe mtoto mapema. Kwa bahati nzuri, Rachel naye alikuwa amekisia nia ya mke wa Tom. Rachel alisema chai hiyo ina uchungu kidogo, hivyo akaongeza sukari ili kuifanya iwe na ladha nzuri. Mke wa Tom dhani ni kweli na akasimama ili kuchukua sukari, lakini kisha Rachel alimpiga kichwani kwa birikali la chai. Wakati huo huo, watu wa mjini walikuwa wakifanya ibada ya kumbukumbu ya Tom. Kanisa lilijaa watu. Chama kinachopingana ufufuo kilitumia hili kama kisingizio kusema kwamba Tom alikufa akimlinda mtu aliyefufuka. Henry alikasirika na kwenda kubishana nao. Hakuweza kubishana, hivyo akapigana nao. Jacob alijihisi mwenye hatia sana alipomwona baba yake akipigwa. Kama hangekuwa mtu aliyefufuka, baba yake hangekuwa amefadhaika kiasi hicho. Jacob alimwambia bibi yake kuhusu huzuni yake. Mara moja akamwongoza aende. Lucy alipoangalia juu, Jacob alikuwa ametoweka. Alikuwa na wasiwasi sana, kama mwanaye hangetoweka tena, hangeishi tena. Usiku mvua ilinyesha sana ikiwa na radi na umeme. Henry na Fred walitafuta kila mahali, lakini hawakuweza kumfuta Jacob. Kulipokucha, watu walimkuta Jacob na bibi yake kwenye gala katika vitongoji. Kwa bahati nzuri, Jacob alikuwa mweza. Fred na Henry walimwangalia mama yao kwa macho ya ajabu. Fred hakuweza kusahau kuwa yeye ndiye aliyemfanya mke wake atoweke. Henry alikuwa na wasiwasi kuwa mwanaye naye angetoweka, lakini bibi yake Jacob alisema kuwa yeye si zimi lisilo na moyo, hivyo hakika hatomdhuru mjukuu wake. Lakini hapakuwa na nafasi tena kwa ajili yake nyumbani, hivyo akaamua kuishi kwa muda kwenye kituo cha usimamizi wa waliohuishwa. Jacob aliporudi nyumbani, Lucy alimkumbatia na kulia kimya kimya. Jacob alikiri kuwa hapo awali alikusudia kuondoka, lakini alipokutana na mama yake tena, nia hiyo ilitoweka kabisa. Wakati huo, mtu wa ajabu alitokea mjini. Kwenye ardhi iliyotelekezwa, mwanamume alikuwa akisali. Radi ilimpiga mgongoni. Hakuwa mzima tu, bali alienda kwenye baa. Ni kwamba tu lile jeruhi mgongoni mwake lilikuwa na muundo wa mti. Siku iliyofuata, Martin alimkuta barabarani. Alidai kuwa ni misionari mwenye uwezo wa kufufua wafu. Mwanamke mzee alijitokeza na kumwomba amfufue mume wake aliyefariki. Alimwambia tu mwanamke mzee aweke mkono wake kwenye Biblia, kisha akathibitisha nia yake. Akageuka na kumwona mume wake aliyefariki. Kila mtu aliona muujiza huu na kupiga makofi, lakini kwa Martin huu ulikuwa tu utapeli. Martin aliifuata familia yake kwenye baa. Martin alimuonya asi watapeli wengine, lakini Martin aliporudi ofisini, kitu cha ajabu kilitokea. Henry alitokea hapo ghafla na kumshukuru kwa kumpeleka Jacob nyumbani. Martin alipogeuka, Henry alikuwa ametoweka. Martin alihisi kuwa hili ni jambo la ajabu sana. Wakati huo, Fred aliingia na kugundua kuwa Henry anaweza kuwa amepata ajali. Hakika, ugonjwa wa moyo wake ulirudi. Alikufa ndani ya gari mbele ya kituo cha polisi. Fred alipofungua mlango wa gari, Henry hakuwa anapumua tena. Misionari huyu alikuwa anaweza kufufua wafu. Hapo awali, Martin hakuamini, lakini Henry alifariki kwa bahati mbaya. Hivyo Lucy hakuweza kukubali. Hivyo akaamua kwenda kwa misionari. Hakujali kilichotokea hapo awali. Lakini ili kumfufua Henry, kulikuwa na sharti moja ambalo lilikuwa kumfuta Martin hapa. Alitaka Martin ashuhudie uwezo wake kwa macho yake mwenyewe. Martin hakumpenda misionari, hivyo hakutaka kuona ujanja wa mtu huyu. Kwa ombi la Lucy, hatimaye Martin alikubali. Siku iliyofuata, misionari alimpeleka Martin na Fred kwenye uwanja ulio wazi. Alimwamuru Martin ampige na kumuua. Ni pale tu atakapokufa ndipo angeweza kwenda ulimwengu mwingine kumleta Henry. Baada ya kusikia hivi, Martin alihisi kuwa mtu huyu ana tatizo, hivyo alikuwa anaenda kuondoka. Lakini Fred alifyatua bunduki yake kwa ajili ya kaka yake. Fred alikuwa tayari kuua. Kulingana na misionari, angemrudisha Henry baada ya saa moja. Bahati mbaya, Fred na Martin waliendesha gari usiku ni mzima na hawakumpata mtu. Japokuwa waliokuwa karibu kukata tamaa, misionari aligonga mlango.
Kwa kweli alimleta Henry. Martin alishangaa kuona kinachotokea. Safari hii alilazimika kuamini kuwa misionari huyu kwa kweli alikuwa na uwezo wa kufufua wafu. Tangu wakati huo akawa Mungu ghafla. Wakati huo, jambo lisilotarajiwa lilitokea mjini. Watu waliohuishwa wote waliendea mpande mmoja. Mtu aliyekuwa akisimamia kituo cha usimamizi naye alisimama na kuwaangalia. Nyuso zao zilikuwa hazina fahamu kabisa. Upande waliokuwa wakitazama ni mahali palipokuwa Rachel. Wakati huu, kijusi tumboni mwake lilionekana kuhisi kitu kinapiga mara nyingi. Alinyanyua pazia na kutazama tu na kuogopeshwa na watu waliohuishwa ghorofa ya chini. Ni mpaka Fred alipofyatua risasi ya onyo ndipo umati ulipata fahamu zao. Martin alihisi kuwa hali ni ya ajabu sana, hivyo akamwalika misionari mara moja. Aligundua kwa mtazamo mmoja kuwa kuna kitu hakiko sawa na kijusi kilichokuwa tumboni mwa Rachel. Aliamini kuwa kijusi hicho kilikuwa kinawadhibiti watu waliohuishwa. Mara tu mtoto atakapozaliwa, angekuwa shetani aliyezaliwa upya. Hivyo jambo la dharura sasa lilikuwa kumuua mtoto huyo. Hivyo misionari alienda kwa bibi yake Jacob, Iniere tu aliyekuwa na mbinu pekee ya kumfanya mtu aliyehuishwa atoweke. Ili kufanya mpango uende vizuri, misionari aliwapa sumu watu waliohuishwa. Mtu mmoja alipogundua hili, kulikuwa tu maiti zilizobaki chumbani. Kwenye mitu mthito, misionari alificha kundi la polisi waliohuishwa. Kusudi lao pekee lilikuwa kumuua mtoto aliyekuwa tumboni mwa Rachel. Martin aligundua kuwa hali inazidi kuwa mbaya, hivyo akawasiliana na Fred mara moja. Kisha wakampeleka Rachel nyumbani kwa Henry kwa ajili ya hifadhi. Bibi yake Jacob na misionari waliongoza kundi la watu waliohuishwa kuizunguka nyumba, lakini ni Martin na Fred pekee walioweza kupigana ndani ya nyumba. Misionari alitaka wamkabidhi Rachel. Henry alifanya mazungumzo ya kumbakisha mtoto, lakini watu hawa walikuwa wakali sana na kukimbia moja kwa moja ndani ili kuwakamata kila mtu. Misionari alienda ghorofa ya pili na kutumia mbinu ya bibi yake Jacob, akamfanyia Rachel ushawishi wa akili, akamfanya atoweke. Alianza kupoteza fahamu nondonondo. Kwa bahati nzuri, Martin alikimbia ndani na kumpiga risasi misionari. Mchakato wa ushawishi wa akili ulikatishwa. Muda mfupi baada ya mtoto kuzaliwa, watu waliohuishwa walitokea duniani kote. Mwaka mmoja baadaye, Marekani ilianzisha ofisi ya usimamizi wa watu waliohuishwa. Martin alikuwa mkurugenzi wa kwanza na huyo misionari alifungwa. Alimuonya Martin kuwa kurudiwa kwa wafu kulimaanisha kuwa mwisho wa dunia unakuja, lakini Martin hakujali. Chini ya usimamizi wa Martin, waliohuishwa walijiunga na maisha ya kawaida. Hapa Rachel na mwanawe waliishi maisha ya harasi. Ni kwamba tu kila mara kuna wadudu nje ya chumba cha mtoto. Inaonekana kama ni ishara mbaya. Sinema ya leo inaishia hapa.